Amesimama anawatetea JAI wasife, wasiradiwe, wasitahadharishwe. Kamesimama anawasifia watu wa bid'a, anawasifia watu wa bid'a kwamba wana mazuri kadha, wanafanya hivi, wanaunganisha udugu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Anawasifia na kutaja mazuri yao.
Kama JAI tukiharamisha wasifanye hiyo kazi, nani watafanya hiyo kazi? Je, wazikwe kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu au wazikwe na JAI watu wa bid'a ambao watazikwa Kiislamu? Chagueni mbili, moja katika hilo. Kwa sababu mkisema tuitahadharishe JAI, maana yake haifai, maana yake ife isiwepo.
Anatakiwa amesimama aadhibiwe na Waislamu wanaotaka haki, au athna alaihim au azama kutubahum, au akaadhimisha vitabu vyao. Yeyote atakaadhimisha vitabu vya watu wa bid'a anatakiwa pia aadhibiwe. Au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim, au akajulikana kuwasaidia na kusaidiana nao, anatakiwa pia aadhibiwe mtu huyo. Au kariha alkalama fihim, au anayechukia kuwasema, msiwaseme, msifanye kadha, msifanye hadharani. Au kariha alkalama fihim, au akhadha ya'tadhiru lahum, au akawa anawaletea udhuru, bwana msiwadhanie hivi, wana udhuru kadha, wana kadha, wamepelekewa na hili, ni mambo yalikuja kutokea baadaye, ndio maana hili kaingia kutokana na dharura. Wanakutana na watu, mara wanapa vituo na misikiti wanajenga, lakini hawasimamii wao. Nyudhuru hizo anazileta Khamisi Imam.
Yaani wewe unasubiri mpaka watu wafe ukadai mwili, na wakiumwa, wanapoumwa, wanapohitaji dawa, wanapohitaji chakula, hii kazi ndio inafanywa na JAI. Wewe unafanya? Na kama hufanyi, hujui kwamba ni wajibu wa Waislamu kusaidiana katika hili. Waila useme kwamba hakuna ulazima wa kuwasaidia. Useme hakuna ulazima wa kuwasaidia. Hujui kwamba kuna wajibu wa Waislamu kuwasaidia hawa badala ya taasisi za kitansiri na za kinasara. Wewe unaweza kufanya hii kazi wanaoifanya JAI ya kwenda kushinda kila siku asubuhi na kupeleka uji, kupeleka nini, unaweza ukafanya hiyo kazi ili kusiwe na hiyo dharura. Kama wewe unaweza ukafanya, na mashallah, tuletee tawi la Yahya bin Ma'in, Muhimbili, Amana, Temeke, na Mwananyamala, hospitali kubwa hizi, sikuambii hizi ndogo ndogo, hizi hospitali kubwa hizi tuletee hapa Dar es Salaam, tutakushukuru na tutakusaidia, hatakuwa tuwasaidii JAI.
Bi anna hadha al-kalama la yadri ma hu, akaanza kusema kwamba maneno haya hayajulikani. Unaambia hao wana bid'a kadha, wanasema kadha, wametangaza kadha, maneno haya hayajulikani bwana, hamjaelewa na kusudia nini. Anawatetea tetea. Au qala, au yeyote anayesema hivi, innahu sannafa hadha alkitaba wa amthala hadhihi almaadhir, atakayesema wametengeneza kitabu hiki, wanaradia watu wa bid'a, si ndio mtu wa bid'a, lakini ana uandishi mashaallah, ana kitabu fulani kina manufaa. Au amthala hadhihi almaadhir, na akaleta mfano wa nyudhuru kama hizi, allati la yaquluha illa jahilun au munafiq. Kauli hizi kwa watu wa bid'a hawezi kuzisema isipokuwa mtu mjinga au mtu ambaye ni munafiki. Bal tajibu uqubatu kulli man arafa halahum, bali ni wajibu kumwadhibu kila aliyejua hali zao. Walam yuawin ala alqiyami alaihim, aliyejua mikhalafa yao lakini hasaidii kwenye kupambana nao, anatakiwa pia adhibiwe. Allahu almusta'an.